Historia ya muziki wa Marekani hususan rap umekuwa ni muziki fulani ambao always umekuwa kama ni wa vita kulingana na vile ambavyo wasanii wanakuwa wanaishi kwenye muziki wao. Sasa tunafahamu kabisa kuanzia enza kina Biggie na maisha B.I.G, Tupac Amaru Shakur, jinsi ambavyo vifo vyao vilitokea, na ni dhahiri kwamba muziki wa Marekani umekuwa na vitu vingi sana, lakini pia tunamkumbuka marehemu Triple X X Tentacion ambaye yeye pia alipigwa risasi, lakini marehemu Nipsey Hussle ambaye pia alipigwa risasi. For this time around, rapper kutokea nchini Marekani ambaye anaitwa DRAKEOTHE RULER of course ameuawa baada ya kuchoma kisu shingoni Jumamosi hii baada ya kuzuka ugomvi kwenye tamasha huko Los Angeles, Marekani. Of course alikuwa na miaka 28 rapper huyo wa West Coast ambaye jina lake halisi anaitwa Darren Cardway alikuwa amepangwa kutumbuiza kwenye tamasha la Once Upon a Time in Los Angeles kuanzia saa 2:30 usiku, lakini watu wa huduma ya kwanza waliitikia wito kuhusu tukio hilo kwa kuchoma kisu mida ya saa 2 na dakika 40. Msemaji wake anasema rapa huyo amefariki Jumapili. Drakeo alipelekwa hospitali ambako alipoteza maisha kutokana na majeraha kuwa mengi zaidi. Ugomvi huo ulitokea backstage sehemu alipokuwa inafanyika tamasha hilo. Waandaaji wa tamasha hilo walilazimika kusitisha show mapema kabla ya 50 Cent, Snoop Dogg na Isley Brothers kutumbuiza. Of course, mwezi Februari Drakeo aliachia albamu yake yenye mafanikio makubwa zaidi iitwayo The Truth Hurts akiwa na wimbo aliyomshirikisha Drizzy Drake au Vibana. Of course, mastaa mbalimbali wametokeza kuomboleza kifo chake, na hii inakuwa ni mwendelezo tu wa matukio mbalimbali ambayo yanatokea Marekani, hususan ukiangalia matukio kama yaliyofanyia kina Nipsey Hussle, lakini pia kuna matukio ambayo alifanyiwa kina Triple X X X Tentacion ambaye pia alikuwa amefariki kwa kupigwa risasi, lakini pia matukio ambayo yalifanyiwa Big akina Tupac Amaru Shakur, kile ambacho kinaendelea Marekani for this amount. So tunaomboleza kifo ambacho kimemkuta rapper DRAKEOTHE RULER ambaye amechomwa kisu mpaka kufariki.